This guy Luis Enrique is so genius, so genius. Yaani unavyokuja ndivyo anakupokea. Yaani alijua kwamba Bayern kwa vyovyote vile wao leo watakuwa wanashambulia sana. Yaani mechi itaanza wako very aggressive, watakuja mbele. Akasema okay. Sasa plani yake ilikuwa ni moja. Kwa aina yoyote ile Bayern wasianze kupata goli. Acha waje mbele, lakini wasianze kupata goli wao, maana wakipata goli mzani utakuwa sawa, alafu uwanja utainama. Kwa hiyo tunafanyaje? Sisi tupate goli la kwanza kabla yao, hata kama watapata goli baadaye, lakini sisi PSG ndio tu wa kwanza kupata goli. Hiyo ndio ilikuwa plan ya Luis Enrique, imemlipa dakika ya 3 tu, na goli amelipata vile vile, kwa sababu alijua Bayern watakuja wengi mbele. Wakati ile goli limefungwa, katika build up ya ile goli, kama umeangalia vizuri, ni kwamba wachezaji wote wa Bayern walikuwa mbele ya mstari wa katikati, yani unamwona Upamecano yuko mbele kabisa ya mstari wa katikati. Kwa hiyo wakatengeneza ile high line, wakatengeneza gap kubwa nyuma yao. So PSG wananasa mpira pale, wanapiga 1-2. Kvaratskhelia kama kawaida anaingia kwenye box, anatoa pasi, Ousmane Dembele Ballon d'Or anafunga goli dakika ya 3. Sasa pale plani ikaendelea ile ile. Moja kitu ambacho jamani nimemkubali sana katika yani tunasema art of defending nzuri sana, maana ameweza kuzikaba zile winga za Bayern Munich, Michael Olise na Luis Diaz. Maana Michael Olise wa mechi ya leo na mechi iliyopita ni vitu viwili tofauti. Ameweza kukaba, akaweza kupunguza hatari zao katika lango la PSG. Kwa hiyo wamedefend vizuri, yani kila mchezaji wa PSG leo alikuwa ni defender, yani kuanzia kule mbele wakina Kvaratskhelia, wakina Desire Doue, Dembele, kila mtu ana press, kila mtu anakaba, man marking. Pia pale pindi ambacho walikuwa na drop kwenye box lao walikuwa very compact, ingawa kuna muda of course nafasi zilikuwa zinapatikana, lakini kitu kizuri zaidi kipa wa PSG naye Safonov alikuwa katika kiwango chake, kwa hiyo amefanya saves nyingi, kwa hiyo wakaweza kuwa keep Bayern, na jinsi muda unavyoenda katika mechi kama hizi, sababu goal difference ikawa tayari ni 2-0, wakawa wako frustrated, lakini wakaendelea kupush kupush, goli imekuja kupatikana dakika ya mwisho kabisa, na ndicho ambacho Luis Enrique alikuwa anakitaka, yani kupeleka muda mbele kwa frustrate na goli hata kama likipatikana lisipatikane kwa mapema. So PSG wamefanikiwa kuingia fainali ya Champions League back to back, na this time wanakutana na Arsenal. Arsenal, hivi ni kweli mlikuwa mnamtaka yoyote au kuna mtu mlikuwa mnamtaka zaidi? Mlikuwa mnamtaka PSG kweli? Mna uhakika ndugu zangu? By the way, sisi tunaamini fainali itakuwa nzuri, tofauti na mwaka jana mtu kala chuma tano. Tunaamini fainali itakuwa nzuri na timu yoyote kati yenu anastahili kuwa bingwa.